Jina naitwa John Gasper. Napenda kuwashukuru walimu wangu kwa kuniamini pamoja na watoto. Nashukuru. Tunakwenda kusikiza maneno ya Mungu katika kitabu Mithali 22 mstari wa 6. Atuombe. Somo letu la leo, wajibu wa mzazi kwa mtoto. Wazazi wengi huwa hawapendi kuwalea watoto wao katika njia za Mungu. Wanalea watoto wao katika njia wanazozifahamu wao wenyewe. Inapasa wazazi mtulee katika njia za kumpendeza Mungu, tuweze kumwamini Mungu. Wazazi wengi hulea watoto wao katika njia wanazozifahamu wao. Mambo ambayo wazazi wanapaswa kuyafanya kwa watoto. Jambo la kwanza, kutowachokoza watoto. Waefeso 6 mstari wa 4. Waefeso 6 mstari wa 4.
Waefeso 6 mstari wa 4, Biblia inasema, nanyi wakina baba msiwachokoze watoto wenu, bali mwalee katika adabu na maonyo ya Bwana.
Wazazi hampaswi kuchokoza sisi watoto. Tunapaswa mtulee katika hekima na kumpendeza Mungu. Twende tukaangalie nini maana ya kuwachokoza watoto. Maana ya kuchokoza watoto ni kwa kutumia maneno makali. Maneno makali. Kuna baadhi ya wazazi ambao wanatumia maneno makali sana kwa watoto wao, kama vile kutumia matusi. Mfano, kumuita mtoto mbwa. Haya maneno sio maneno mazuri kabisa, yanamfanya mtoto hajisi mnyonge. Wazazi mnapaswa mtulee katika hekima, na mnapotutukana mnatufanya watoto tujihisi wanyonge. Pointi ya pili, adhabu kali zisizoendana na makosa. Baadhi ya wazazi wanatoa adhabu kubwa na mbaya sana kwa watoto, mfano kumpiga mtoto sana na kumlaza nje. Hizo ni adhabu kubwa sana na hazifai kwa mtoto. Unamfanya mtoto aogope kuja nyumbani. Mfano, mtoto unapompiga inapaswa kwanza uangalie kosa lake linaendaje. Mfano, mtoto anaiba nyama, unampiga mpaka. Inapaswa wazazi mkiwa mnatuadhibu, angalia ni kosa alilofanya. Pointi ya tatu, matatizo ya wazazi. Matatizo ya wazazi hayapaswi kutuingilia sisi watoto. Mfano, wazazi kugombana mbele ya watoto, hilo jambo linaleta picha mbaya kwetu. Wazazi mnapaswa mkipigana, mkapiganie mbali na nyumba, na mkija nyumbani msingizie mmeumia. Pointi ya tatu, ahadi za uongo. Wazazi wanaahidi mambo ambayo wanashindwa wao wenyewe kuyatimiza. Inawapasa wazazi mtuahidi vitu ambavyo mnaweza kuvitimiza. Jambo hilo linasababisha kutowaamini wazazi. Wazazi mnapaswa jambo ambalo mnaliahidi muweze kulitimiza. Msipotimiza na mnafanya watoto tusiwaamini. Mfano, mzazi anakwambia ukimaliza hiyo kazi nakupa zawadi, lakini kazi ukishaimaliza haupati zawadi. Yasababisha tunashindwa kuwaamini. Alafu ukishamwambia mama zawadi yangu, wewe hapa hauli au shibi.
Pointi ya pili, kutufundisha maadili ya kimungu. Mfano, kusoma Biblia, kufunga na kuomba. Wazazi wengine hawaombi, hawafungi wala hawaendi kanisani. Hizo tunafanya watoto tushinde kujifunza kutoka kwenu. Kufundisha maadili ya kimungu, tutaweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Pointi ya tatu, kujenga tabia ya kutusikiliza watoto kabla ya kutoa maamuzi. Mfano, kabla ya kutoa adhabu, wazazi tunapaswa kutusikiliza sisi watoto ili msitupe adhabu zisizoendana, zisizo sahihi. Pointi ya nne, kutowakatisha tamaa watoto. Zaburi 127 mstari wa 3. Hata kama mtoto anakosea, haupasi kumkatisha tamaa kwa sababu tunaweza kufanya mambo mazuri na kufurahisha na kumpendeza Mungu. Mfano, mzazi anasema mtoto huyu ameshindikana, hawezi kufanya kazi yoyote. Hilo jambo linamfanya mtoto ajihisi mnyonge na ajione kwamba hapa duniani ana thamani. Amina.